Na serikali ya kaunti ya Kwale itaanzisha zoezi la kupima madereva wa mizigo kutoka kaunti ya Mombasa ili kukabiliana na msambao wa virusi vya corona. Uamuzi huo unajiri baada ya madereva watano wanaoleta vyakula kaunti ya Kwale kutoka kaunti ya Mombasa kubainika kuwa na virusi vya corona. Mwanahabari wetu wa Kwale Nick Gitonga na mengi zaidi.
Kuongezeka kwa visa vya waliopata virusi vya corona kaunti ya Kwale vimetia mchecheto kamati ya COVID-19 katika kaunti hii, visa hivyo vikisemekana kutoka katika taifa jirani la Tanzania na kaunti jirani ya Mombasa.
Kuna madereva watano ambao jana walipatikana positive, na hiyo inamaanisha ni lazima tuwe waangalifu zaidi, haswa kwa wale ambao wanatembea kutoka kaunti hii na kaunti ya Mombasa, ambayo ni kuchukua mizigo na kuleta.
Kamati ya COVID-19 Kwale ikilenga kuanzisha mchakato wa kuwapima madereva wa mizigo wanaochukua mizigo hiyo kutoka kaunti ya Mombasa hadi Kwale.
Tutakuwa tunapima yule ambaye anaenda kuchukua mzigo Mombasa, itabidi tuhakikishe kama yuko negative na tujue status yake, kwa sababu hizo ndizo cases tumeona zinaweza kuleta maambukizi makubwa katika kaunti.
Wenyeji wa Kwale wakilaumiwa pakubwa kudharaulia mbali maagizo yaliyowekwa na Wizara ya Afya ya kukabili msambao wa virusi vya corona katika kaunti hii.
Nafikiri kwa sasa hivi tumeona kesi zimefika 10 ndani ya Kwale County. Kwa hivyo ni hali ambayo si hali nzuri, kwa hivyo ni sote tuchukue tahadhari, tufuate yale masharti ambayo yote tumewekewa na serikali. Yale masharti yamewekwa ili kutusaidia sisi.
Vile vile tumeongea na vyombo vya usalama ili tuendelee na enforcement. Wananchi wavae barakoa na kila sehemu ambayo inahusika kwa umma tutapiga dawa na tutaendelea kufanya hamasa.
Mashine ya kunyunyiza dawa ya kukabili virusi vya corona ikizinduliwa katika kituo cha methadone cha waraibu wa dawa za kulevya katika eneo la Kombani, kaunti ya Kwale.
Na sisi kama serikali tunajitahidi katika kupambana ama kupigana vita na ugonjwa huu ambao umeingia katika taifa letu ama katika dunia.
Kuna jumla ya karibu vijana 750 ambao wanakuja hapa kunywa dawa ya methadone kila siku, na vijana hawa tulikuwa tunajua wanaweza kupatikana ama kuambukizwa kwa urahisi kwa sababu ni wengi. Ndipo tukashirikiana tukasema kwamba tutaweza kuleta mradi huu.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nick Gitonga.